Katika muda huu mwema na siku hii iliyo njema. Asante kwa uaminifu wako, kwa ukuu wako na kwa nguvu zako, wewe uliyejaa nguvu na uweza na neema. Mungu, mvike mtu wako nguvu na uwezo katika kulitumikia kusudi lako na shauri lako. Asante kwa mapenzi yako yaliyo mema. Ninaomba tukajazwe nguvu na uwezo, tukayatende mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Naomba bariki fahamu zetu zipate kuongezeka kukujua, kukutumikia, akili na mioyo yetu. Bariki msikilizaji, mtazamaji, endelea kugusa moyo wake, mwili na maisha yake, akutumikie wewe vema katika jina la Yesu Kristo, amen. Roho Mtakatifu atuongoze tena kuelewa, kufahamu, kukumbuka saa hii. Kuna jambo ambalo Mungu anakusudia lifanyike moyoni mwako sasa unaponisikia. Kuna jambo Mungu anataka litendeke kwenye maisha yangu na maisha yako saa hii. Basi weka imani na weka kusikiliza vizuri na kutulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Karibu tusome neno lake, maandiko matakatifu katika sura ile ya 12, Kumbukumbu la Torati, Mhubiri sura ile ya 12, Mhubiri sura ile ya 12, Mhubiri 12 na mstari ninaanzia ule wa kwanza. Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu. Sauti na kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka katika sauti ya ndege, na binti za kuimba watapunguzwa. Amina. Shalom sana. Ni maandiko matakatifu yanatusemesha, sababu haya ni roho, kwamba tukumbuke, tumkumbuke muumba aliyetuumba wakati wa siku za ujana au kipindi cha ujana. Tumkumbuke. Maana hii kumkumbuka ni kuwa tayari kwa kumtumikia, ni kuyatumia maisha yetu ya ujana katika kumtumikia, ni kuyatumia maisha yetu katika kuifanya kazi yake, ni kuyatumia maisha yetu katika kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, ni kuyatumia maisha ya ujana vizuri ili Mungu atukuzwe. Tusiyatumie maisha ya ujana, tusiyatumie maisha ya ujana katika mambo maovu, tusiyatumie maisha ya ujana kujistarehesha kwenye hii dunia. Oh, bali tuyatumie katika kulitumikia kusudi la Bwana, kusudi la Yesu. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Angalia muda ulio nao. Inawezekana una miaka 60, 50, bado hapo unaweza kusikiliza, kuelewa, kusoma Biblia. Una uwezo kwenda kuhubiri Injili popote, kahubiri. Unaweza kwenda kuhubiri kwa sadaka, nenda kahubiri. Huoni njia ya kufanya, labda sasa una udhaifu, basi lete kwetu sisi ambao tunakwenda vijiji kwa vijiji kuhubiri. Haleluya. Hakikisha unahusika, mwili wako, nafsi yako inahusika kwenye ufalme wa Mungu kwa vyovyote. Hakikisha nafsi yako inahusika. Hakikisha mwili wako unahusika, fedha zako, mali zako na hali ya kutokuwa na vitu yako ihusike katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu pengine nasema sasa sina kitu. Sawa, unacho. Hicho ulicho nacho kitumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hicho ulicho nacho hicho hicho kitumie katika kazi ya Bwana Yesu. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Walio na nguvu katika ujana, kama unayeniona mimi, tushirikiane kuhubiri injili ya Yesu, tushirikiane kutangaza kweli ya Mungu. Watu waijue kweli ya Mungu vijijini, mijini, watu waijue kweli ya Mungu, sio uongo uongo, sio zushi zushi.
Sasa hivi hela inaangaliwa kweli kweli. Hela imechanganya wengi, kazi ya Yesu imeshindwa kwenda vizuri kwa sababu hela, watu wamependa hela mno. Na Biblia inasema nyakati za mwisho watakuwa kwa watu wenye kupenda hela zaidi. Kwa kupenda hela zaidi, kazi ya Bwana Yesu itakuwa inakwama kwama au itashindwa kuendelea kupitia hawa. Yesu ataifanya kupitia wengine, lakini kuna mahali itakuwa tumeikwamisha, tumeizubaisha. Usizubaishe kazi ya Yesu. Usicheze, usifanye mchezo. Tumia ujana ulio nao ili kazi ya Yesu ihubiriwe. Tumia kazi uliopewa, kazi ya Yesu ifanikishwe. Tumia muda ulio nao ili kazi ya Bwana Yesu iendelee na watu walitukuze jina la Mungu aliye hai. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Angalia ujana ulio nao, angalia maisha ulio nayo, angalia nguvu ulizo nazo. Hizo nguvu zitumie kwa ajili ya kazi ya Bwana Yesu. Zitumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Yesu ashangiliwe, sio watu wakushangilie, sio watu wakutukuze wewe. Yesu anakasirishwa na hilo. Mathayo 6 anasema msifanye wema wenu machoni pa watu ili mtazamwe na wao na mtukuzwe na wao, mshangiliwe na wao. Msifanye wema wenu machoni pa watu. Sadaka zako unazotoa, mali zako unazotoa kwa ajili ya wajane na yatima, kwa ajili ya kazi ya Bwana Yesu, usipende kwenda kuitoa ukashangiliwa pale kanisani au kwenye jumuiya watu wengi hivi, watu wakaona umetoa mamilioni ya pesa. Sawa, anasema Yesu, toa sadaka yako kwa siri. Sasa tumia nguvu zako, tutumie nguvu tulizo nazo jamani, tulizopewa, ili injili ya Bwana Yesu ihubiriwe. Tumia nafasi ulio nayo kuitenda kazi ya Bwana Yesu. Tumia neema uliopewa wakati huu, itumie hiyo neema vizuri. Tumia hiyo neema vizuri. Tumia hiyo neema vizuri ili ufalme wa Mungu uendelee na utukufu mrudie Bwana Yesu. Angalia nafasi ulio nayo na vitu ulivyo navyo, nguvu ulizo nazo, akili, elimu, maarifa, ujuzi, utajiri. Oh, vitumie kwa Yesu. Anasema kuna wakati utakuja utasema ni wakati usiofaa. Kuna wakati unakuja, kuna wakati unakuja utasema laiti ningejua, laiti ningejua. Sasa usibakie kwenye majuto. Wakati huu pambana, mpendwa wa Mungu, mtoto wa Yesu, pambana kwa wakati huu ukayatimize mapenzi ya Mungu ili Yesu akatukuzwe. Tumia kila ulicho nacho saa hii ambapo unaweza kwenda kufanya, kuongea, kufikiri, kutenda, kutoa sadaka. Tumia. Anasema zinakuja siku ambazo utasema sina furaha, sina furaha, sina furaha katika hiyo, kabla ya jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Kumbuka kwenye Mathayo sura 24 kuna mahali Yesu anasema kuna wakati unakuja sasa, zile nyakati za mwisho, wakati wa kukaribia siku ile ya mwisho, au nyakati, kuna wakati mambo yatabadilishwa, kuna wakati mambo yatageuka. Basi inatupasa kutumia muda tulio nao vizuri, saa tulizo nazo, mali, vitu, tuvitumie kwa utukufu wa Bwana Yesu, tuvitumie kwa utukufu wa Bwana Yesu. Fikiri, tafakari, kuna siku zilizo mbaya zinakuja. Tutafakari, tuchukue hatua, kwa sababu kuna siku zilizo mbaya zinakuja ambazo hatutafanikiwa wala hatutaweza kufanya kingine chochote. Wakati tuna nguvu na uwezo wa kufanya, fanya, fanya kwa jina la Yesu, na Yesu akutie nguvu, na Yesu akuwezeshe, na Yesu akuongoze, na Yesu akujaze uweza na Roho. Nenda katika Roho, simama katika Roho, simama katika imani, simama katika kweli. Kweli ya Bwana Yesu ihubiriwe kupitia wewe, sadaka zako, mali zako, elimu yako, au umaskini wako, au kutokuwa na elimu kwako, au kuwa na elimu kwako, vyovyote vyote, katika yote tuhakikishe jina la Yesu linatukuzwa na watu wanasikia kweli ya Bwana. Tutumie akili zetu na mwili na roho, tuvitumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, na Mungu akujaze neema. Usikubali kunyamaza, usikubali kuacha. Hakikisha Yesu anahubiriwa kupitia wewe, kupitia vitu ulivyo navyo, kwa sababu vyote ni mali ya kwake.
Anaweza kukunyang'anya mara moja, anaweza kuninyang'anya mara moja, anaweza kutunyang'anya vyote tukabaki hapa tupu, giza na ukame. Lakini yeye ni mwa huruma na rehema, ametujaza ili tumtukuze na jina la Yesu liinuliwe. Tumia vizuri nafasi, tumia vizuri muda, simama imara na Yesu aabudiwe, atukuzwe. Nafsi yako ijazwe furaha na imani na amani kumtumikia. Mtumikie Bwana, tumikie katika ujana wako. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Anasema siku ile walinzi wa nyumba watakapotetemeka, watakapotetema, watatetema hata wanaolinda, waliowekwa kama mashujaa kuwa na ulinzi, majeshi ya dunia hii, askari wa dunia hii watatetemeka, watatetemeka. Maanake kama hawakuishi kwenye mapenzi ya Mungu pamoja na uaskari wao watatetemeka. Kama waliotumia uaskari wao vibaya, unaona ametajwa askari hapa, walinzi, maanake ni askari, wanajeshi, polisi, wao wengine wote. Kama waliotumia wanajeshi wao na polisi wao vibaya, kinyume cha mapenzi ya Mungu, watatetemeka, watatetemeka, itakula kwao, wataingia pabaya. Kwa hiyo kila mmoja aitumie nafasi yake vizuri. Uaskari wako utumie vizuri, elimu na utumishi na maisha yako, ujana wako utumie vizuri. Nguvu ulizo nazo na vitu ulivyo navyo vitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu vitu vyote ni mali ya yeye aliye juu, Yesu Kristo. Hatuna cha kwetu. Ukitaka kujua hatuna kitu, angalia mtu anapokufa. Alikuwa tajiri sana, ana magorofa na magari ya thamani mengi, ana mavitu vingi vingi vingi, lakini akifa anaondoka tu na kajeneza, anaondoka tu na kama ni suti watavalisha suti, haya, ataenda na futi 6 au futi 7 hapo ardhini, anafichwa hapo, mambo yamekwisha, mambo yamekwisha, aondoki navyo. Kwa hiyo tuwe navyo sana, lakini tuwe na Yesu sana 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 sana, na tena tumtumikie Yesu sana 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 sana, tuzame kwa Yesu sana sana. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu mbariki mtu huyu, nibariki na mimi. Bwana Yesu tubariki, tunahitaji nguvu zako, tuwezeshe kulitumikia kusudi lako kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki sana na kuweka uwezo na nguvu tena katika siku hii na saa uliposikia hayo. Endelea kutafakari na kutafakari na kutafakari na ujazwe uwezo na kuchukua hatua katika jina la Yesu. Haleluya. Na kukaribisha uendelee kuungana na mimi kwa kazi ya uinjilisti kwenda vijiji kwa vijiji. Sasa hivi tunajipanga kwenda Umasaini kuhubiri injili huko. Karibu ungane nami kwa sadaka yako. Namba za sadaka ambazo unaweza ukatuma sadaka yako ili tusaidie kwenda huko. Tuna timu tunaenda nayo, tunayoenda nayo na vyombo vya maspika hayo tunavipeleka kuhubiri injili. Basi nikuombe, karibu ungana nasi kwa sadaka na mali zako kwa namba 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Na namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom. Ile ya kwanza ni 0787 62 75 91. Airtel. Ya pili ni Voda ambayo ni 0762 282 439. Karibu na jina utaliona ni Elimlinzi Mbise. Karibu sana na Yesu wangu akujaze uwezo na nguvu wa kuendelea kulitumikia shauri lake. Haleluya sana. Tumikia Yesu, kaa nguvuni mwake, nenda katika uweza wake. Yesu anakupenda. Kazi ya Yesu isiharibike kwa sababu yako. Usiendelee kusitasita kuachilia nguvu zako, ujana wako, mali zako, sadaka na vyote ulivyo navyo. Kazi ya Yesu isije ikaingia dosari, yaani ikashindwa kufanyika, mambo yakaenda vibaya kwa sababu wewe hukutoa, kwa sababu wewe hukuhusika. Hakikisha unahusika, kazi ya Bwana Yesu ifanikiwe. Mungu wangu na Mwokozi wangu akubarikie sana, akujaze neema, akujaze na nguvu. Endelea kulitumia neno lake, endelea kukaa katika neno lake. Bwana Yesu, mjaze huyu mtu kwa Roho wako Mtakatifu, mvike na nguvu na uwezo, atembee katika uweza wa Roho, Aishi katika mapenzi yako, alitumikie kusudi lako daima, katika jina la Yesu Kristo. Vikwa uwezo, tembea na neno la Mungu, hakikisha maandiko matakatifu yanafikishwa kote kote kwa wote.